Kiongozi wangu, ndugu yangu wa siku nyingi, wengi tunamfahamu kwa jina la Shetta. Lakini Shetta nafikiri wengi tunamfahamu kwamba kabla ya kuwa mwanamuziki alikuwa ni dancer, alikuwa Misifas Camp back in the days kwa Dully Sykes. Nafikiri wote tunaelewa. Kwa nafasi hii Bwana Shetta, njoo tu share experience kwa maana FDT, Furaha, Talent, Ripin kutokea Tanzania. Umekuwa mkongwe kwenye dancing, una vingi vya kutueleza, karibu sana.
Shukran sana. Shukran ndugu yangu, miaka mingi sana sasa hivi miaka 15. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nurdin Bilali Ali Muhammad Jamari Shadhir, wengi wananijua kwa jina la Shetta, Baba Kaila, Sherede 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 Sherede. Okay. Nafurahi sana kwanza leo kupata nafasi hii kuwa miongoni mwa watu ambao tunaenda kukamilisha ndoto za watu wengi na kipindi kirefu sana ambacho tasnia ya dansi, tasnia ya watu ambao wanapenda kucheza ilikuwa haiangaliwi katika jicho la tatu. Tumeona Bongo Flava, mimi mwenyewe nikiwa kama mwana Bongo Flava, tumeona uigizaji, ni tasnia ambazo watu wanaziangalia sana, lakini trust me, huwezi kuwa performer mzuri kwenye stage kama hauunganishi na kipaji cha kucheza. Mi by professional nimekuwa dancer kwa miaka kadhaa kabla watu hawajanitambua kwenye uimbaji, tasnia ya uimbaji. Nimekuwa na Prince Brotherman Dully Sykes miaka mingi kama dancer, Misifas Camp. Nikimaanisha dancer ni dancer ambaye anacheza nyuma, Dully anaimba, mimi nacheza. Kwa hiyo hii ni tasnia ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa kuangalia hii, uongozi mzima wa waandazi kupitia kakangu Furaha, nilipokea simu yake na akaniambia, Shetta, ningependa ushiriki na sisi kwa sababu upo kwenye tasnia muda mrefu, lakini pia umekuwa dancer kwa muda mrefu, na mimi nimeipokea kama nafasi nzuri. Nikupongeze tu Furaha na timu yako nzima kwa sababu ukinyanyua tasnia hii unanyanyua vipaji ambavyo viko mtaani na haviwezi kuonekana au havionekani, na hata vikionekana havipewi thamani katika ukubwa ule ambao unastahili. Sasa kwenye Bongo Flava tu wanaonekana sana wasanii ambao wanaimba, lakini nyuma kuna watu wanaitwa producers, waandishi na vitu kama hivyo. Ifike time watu kama hao Furaha wapate nafasi pia ya kuonekana mbele zaidi, kwa sababu hakuna msanii bila producer, hakuna msanii bila dancer. So kupitia mashindano haya ambayo wanaenda kuzinduliwa tarehe 5 mwezi wa 6 pale Don Bosco, na itatembea mikoa mingi, mikoa takriban 8, lakini pia kuna mikoa ya kivyuo. Kwa hiyo pia kuna nafasi ya watu ambao wako vyuoni kupata kujiunga au kujiregister katika mashindano hayo kupitia vyuo, lakini in general pia utaratibu upo ambao umewekwa, watu wataweza kujiunga na kushinda, kushiriki katika mashindano haya. Nimepata taarifa pia kuwa mshindi wa mashindano haya atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Unajua kwenye kudensi pia kama Miss Tanzania vile, shinda nyumbani alafu unaenda katika mashindano ya dunia. Kwa hiyo mshindi atakayepatikana katika mashindano haya ya Furaha Dance Talent atapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Kwa hiyo uongozi wa Furaha Dance Talent utagharamia kila kitu ikiwemo ticket, accommodation, na ushirikishaji wake kule. Na sisi hii kwetu kwenye tasnia ya dance au sanaa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naomba wadau wote nchini Tanzania ambao wana nafasi ya kuitangaza, kuipigia kelele, hii ni fursa kwa watu wote wajitokeze, waje kujiandikisha katika mashindano haya, na ni fursa ya kuonekana. Ukiacha tu kwamba utashinda utapata zawadi, lakini ukionekana ndo mwanzo wa kujijengea maisha katika mambo mengine, kwa sababu tunajua mtu yote akiwa maarufu au star kuna vitu vingine vinakuja, ma endorsement na nini. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa, na nitoe rai kwa watu wote ambao madensa wana vipaji vya kudance, Waje washiriki, na mimi nimefurahi, nitakuwa kuanzia mwanzo kama hapa tunaona tunazindua leo na waandishi, na mpaka mwisho wa fainali nitakuwepo kuhakikisha kwamba natoa mchango wangu kama Shetta, kama mwanamuziki, kama mwanasanaa. Kwa hiyo napenda niwakaribishe na tuwashukuru wanahabari kwa sababu bila nyinyi hakuna information zote zitazoenda kwenye jamii. Kwa hiyo tuchukue hii pia ni kama fursa kwa kuwapelekea kwenda kuwainua vijana vipaji, kuhakikisha kwamba Furaha Dance Talent inakuwa na inafika mbali zaidi. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, lakini pia ndio mkuu wa sehemu ya matukio ya sanaa hapa nchini. Niko hapa kumwakilisha katibu mtendaji wa baraza ambaye alitamani awepo katika uzinduzi huu wa Furaha Dance Talent Lapping, lakini kutokana na majukumu aliyokuwa nayo ambayo yuko nje ya Dar es Salaam kikazi, kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe. Kwanza anatoa shukrani za dhati kwa waandaaji ambao ni Furaha Production Entertainment kwa kuandaa tukio kama hili la dancing. Sisi kama baraza lazima tuseme kweli, katika maeneo ambayo yalisahaulika kwenye mashindano mengi ni sehemu ya uchezaji. Kwa hiyo tunaona kabisa watu wa Fired Production Entertainment wamefanya jambo la msingi sana kuweza kuinua tasnia hii ya uchezaji, kwa sababu lazima tuseme ili mziki ukamilike bila kuwepo na wachezaji, maana yake mziki haujakamilika. Sio jamani hapo eh? Kwa hiyo ni kwamba sasa hivi tunatarajia kupitia platform hii tutapata wachezaji wazuri sana wa dansi, lakini kama tulivyowasikia wasemaji mbalimbali kwamba huyu mshindi atakayepatikana hataishia hapa Tanzania tu, ni kwamba ataenda kushiriki mashindano ya dunia ya uchezaji dansi. Kwa hiyo tunatarajia kabisa tutapata washindi ambao watakuwa ni bora, watatuwakilisha vizuri na mwisho wataitangaza Tanzania katika dunia kwamba kweli kuna wachezaji wa dansi nchini Tanzania. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunaliunga mkono, tuko pamoja na Fired Production Entertainment kuhakikisha tamasha hili au shindano hili linafanikiwa. Tutahakikisha tunatoa mchango wetu wa dhati pale ambapo unahitajika ili tuweze kufanikisha. Tunaomba wito kwa waandishi wa habari na wadau wengine wa sanaa kwamba mdau yoyote ambao anataka kufanya jambo lolote lile ambalo linahusiana na kuendeleza sanaa hapa nchini, sisi kama baraza tupo tayari kuungana mkono naye. Milango iko wazi, muda wote unapohitaji unakaribishwa, karibuni sana. Mwisho niweze kutoa pongezi za dhati kwa Mr. Furaha kwa hicho anachokifanya. Sisi kama baraza tunapenda kuambia kwamba tuko pamoja na wewe, tutaendelea kushikana mkono na kuhakikisha tunatimiza adhima ambayo ulikuwa nayo ya kuweza kuendeleza vipaji vya hawa vijana. Sisi kama baraza tunasema sanaa ni kazi kama zilivyokuwa kazi zingine. Asanteni sana.
Kwa majina na wote kwa pamoja, kwa majina naitwa Ian Waisunga na nimekuwa kwenye hii fani kwa miaka mingi. Naweza kusema mimi nimeishi huku. Mimi nilisomea Bagamoyo na tukafanya project kubwa tu ambazo zilidhaminiwa na serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Sweden. Tukapelekwa Sweden Watanzania kama 14 wakiwa na Zanzibari watano. Kufika kule tukafundishwa na nia na mazumuni turudi Tanzania tuje tufundishe wengine. Sasa kuna wengine wenzetu sisi wako Ulaya huko huko, kuna wengine sisi tulirudi ambao tumeanzisha shule kama mimi na director mwenzangu anaitwa Rachel Kesi. Tuna shule ya dance, tunafundisha vijana kudance. Sasa mimi nimefurahi sana kuona kitu kama hiki bwana, kijana mwingine kama huyu mwenzetu ambaye naye amekumbuka kwamba kuna hawa vijana ambao tukiwacha mtaani wanakuwa wakabaji. Unajua vijana wana nguvu. Sasa usipomtumia kijana vizuri anakugeuka, anataki vijana watu wengine. Lakini ukimpa kazi akaona kwamba na yeye ana sababu ya kuishi katika dunia hii, anaachana na mambo mengine mengine, ana concentrate na vitu vya maana. Kwa hiyo sisi tulianzisha ile kwa mazumuni hiyo, kwa sababu unajua si binadamu wote hatuna akili ya shule. Kuna wengine ukimweka darasani ana pass, kuna mwingine ukimweka shuleni hapass, lakini ukimleta sehemu nyingine yeye anachukua A. Sasa sisi tukaanzisha shule na kweli wale wengi ambao tuko nao kule, vijana wengi ni wale ambao utasikia ni drop out, darasa pili, form 3, Lakini huku kwetu sisi wamefanya maajabu mpaka sisi wengine wametushangaza. Kuna wengine sasa hivi wanazunguka Ulaya, kuna wengine walikuwa watu mitaani, sasa hivi ni vijana wazuri tu wanaishi mitaani. Kwa hiyo mimi nadhani hivi vitu ni vizuri sana kuvianzisha kama hivi, na tunatoa ajira kama hivyo kwa vijana. Na vile vile napenda kusisitiza kwamba sanaa yetu sisi nyingine imejificha huko kwenye dansi, sio kwenye mziki tu.
Mdau wa maendeleo Tanzania. Lakini kwa sababu wenyewe wapo wenye shughuli, niliona nisikae kimya na mimi niweze kuongea mawili matatu. Naomba kutumia jukwaa hili mbele yenu waandishi wa habari kwa dhati kabisa kumpongeza ndugu yetu ambaye ni kijana mwenzetu, ndugu Furaha Dominic. Amekuwa kielelezo cha kusaidia vijana, na katika hili kwa kweli litasababisha kuongeza ajira za kutosha kwa vijana. Labda tu mimi niseme jambo hili wajitokeze na wengine wengi katika kulisapoti, kwamba litaendelea kuleta mafanikio ndani ya taifa letu kwa kuwainua vijana na watu wengi watapata ajira. Tukumbuke pia sanaa ni ajira. Tunamuona leo ndugu yetu Shetta, Baba Keila, anamiliki Range Rover new model kwa ajili ya sanaa. Maisha yanakwenda kwa ajili ya sanaa. Basi na sisi wote anatupa mfano mzuri kama kijana mwenzetu. Ya kwangu ni hayo tu, asanteni.